Linatoka katika kitabu cha Zaburi. Toka katika kitabu cha Zaburi 37. Ninaomba tu uanze kunisomea mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Zaburi 37 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10.
Haleluya.
Ninaomba msomaji unisomee kama umefika.
Amen. Tusome kwa jina la Yesu. Usikasirike kwa sababu ya watenda wabaya, usiwahusudu wafanyao ubatili. Maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru, na hukumu yako kama adhuhuri. Kae kimya mbele za Bwana, nawe umngoje kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu. Usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojeao Bwana ndio watakaoirithi nchi. Maana bado kitambo kidogo, asiye haki hata kuwapo. Utapaangalia mahali pake, wala hapata kuwapo. Amina.
Amina, ubarikiwe sana. Nadhani neno la Mungu tumelisoma. Hii Zaburi 37 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tunaenda kusimama, mstari wetu tutakaofanyia kazi ni kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 10. Huo tutaufanyia kazi. Huu ulikuwa ni utangulizi tu kukuambia mstari wa kwanza mpaka wa 10, ila somo letu linaanzia mstari wa 3. Kichwa cha somo kinasema mtumaini Bwana utende mema. Mtumaini Bwana ukatende mema. Mtumaini Bwana ukatende mema. Ninaomba msomaji wangu usome mstari wa 3. Naomba usome mstari wa 3.
Mstari wa 3 anasema, umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu. Amen.
Amina. Umtumaini Bwana ukatende mema, ukakae katika nchi ya Bwana kwa ukamilifu, kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tumtumaini Bwana ili tuweze kutenda mema. Maana bila kumtumainia Bwana hujaweza chochote kile. Na hakuna mtu yoyote mwenye kuweza kutenda mema bila kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usipomtegemea Mungu huwezi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunaambiwa tukamtumainie Bwana ili tukatende mema. Kwa hiyo ina maana tunapomtumainia Mungu katika mapenzi yake ni lazima tutende mema. Lakini usipomtumainia Bwana katika mapenzi ya Mungu ni lazima uende kinyume na utaratibu. Maana Mungu wetu ni mtakatifu. Mungu wetu ni mtakatifu. Na mahali hapa tumekuja ili tufundishwe jinsi ya kuishi maisha ya nini? Ya utakatifu. Na ndio maana Mungu anasema katika neno lake, tukusanyike kila panapoitwa leo, ili tuweze kufundishwa jinsi ya kuishi katika uaminifu, ili jinsi ya kuishi katika ukamilifu, ili tuishi katika kumtumainia nani? Kumtumainia Mungu. Na kama Mungu alijua ya kwamba tukishaongozwa sala ya toba, tukishampokea basi tujiendeshe, ina maana angesisema kwamba tukusanyike kila panapoitwa leo. Ina maana kila panapoitwa leo, Mungu ana jambo kusema na mimi. Mungu ana jambo kusema na wewe. Mungu ana jambo kusema na ndugu yako. Mungu ana jambo la kusema na mji wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hili jambo alilonalo kusema na wewe na mimi, inatakiwa nimtumainie Mungu ili niweze kutenda. Maana nisipomtumainia siwezi kuchukua hatua yote ya kutenda. Haiwezekani kuchukua hatua ya kutenda mema wakati Anayenisababisha nitende mema sijamtumainia wala sijamwamini wala sijamtegemea kwamba anaweza akaniwezesha kuyafanya mapenzi yake. Kwa sababu kama kuyafanya mapenzi ya Mungu anatuwezesha yeye mwenyewe. Hakuna mtu kusema kwamba mimi ni mtakatifu, mimi sijafundishwa, ila ni mimi tu mwenyewe ni mtakatifu. Hapana. Huyo aliyeko ndani yako ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ndiye anaweza kukupa kumtumainia. Na ndio maana anasema ya kwamba hata kile kipindi anaondoka anaenda mbinguni, alisema niacheni niende nikawaandalie makao. Nitakapokuwepo mimi na nyinyi mtafanya nini? Mtakuwepo. Lakini sitawaacha nini? Yatima. Nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu atakayewashindia dhambi. Umeona? Atakayewashindia dhambi. Ina maana bila huyu Roho haujaweza kushinda dhambi. Tukumbuke kile kipindi tuko duniani tulikuwa ni watenda dhambi wazuri sana. Tulikuwa ni watenda dhambi wazuri sana. Tulikuwa tunapenda kwenda kwa waganga. Tulikuwa tunapenda kunywa dawa za kienyeji. Tulikuwa tunapenda ushirikina. Tulikuwa tunapenda uzinzi na uasherati. Tulikuwa tunapenda uongo. Tulikuwa tunapenda masengenyo. Tulikuwa tunatenga uchonganishi. Tulikuwa ni wenye wivu. Hatutaki kuwaona wengine wamefanikiwa. Tulikuwa tunachukia mioyo yetu. Kwa nini yule kafanikiwa mimi sijafanikiwa? Nitafanya kila haila ili niweze kumshusha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kutafuta madawa ya ushirikina. Ilikuwa ni watu hatuna amani kwenye familia zetu. Ni wenye kuzusha magomvi na makelele na mapigano. Wenye kutokuwa na amani siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Yesu alipokuja ndani ya mioyo yetu, tukamwamini, tukampokea, tukasema Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, akatupa tumaini lake la kuweza kumtegemea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana bila yeye kutupa tumaini lake, hata leo tungekuwa tuko mahali hapa. Maana tunapomtumainia ndipo tunapomtegemea na tunatenda nini? Tunatenda mema. Lakini usipomtumainia na kumtegemea, hautatenda mema hata siku moja. Maana Mungu wa dunia hii kazi yake ni kutuvuruga na kutuharibu na kutufanya tuwe mbali na uso wa Mungu. Yaani kazi yake anawaza usiku na mchana kumwangusha mwanadamu asiweze kufikia ule utakatifu, asiweze kufikia ule uzima wa milele. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana mwana wa Mungu kusema kwamba wewe utamtumainia Mungu bila Yesu kuingia ndani yako na bila yule Roho Mtakatifu ambaye alisema kwamba atatutumia, ambaye atatushindia dhambi, ambaye atatufundisha. Ndiye anayetufundisha sasa, ambaye atatuongoza, ndiye anayetuongoza sasa. Tazama hata huyu mama aliyeamua kufanya usafi ndani ya wiki hii kaongozwa na Roho huyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili aweze kuitenda kazi ya Mungu. Ina maana bila kuongozwa na Roho huwezi kuifanya kazi ya Mungu. Wakati utaona mambo yote ni magumu, mambo yote wewe huwezi tu, unajisikia umechoka, huwezi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu anatutia nguvu, anatuwezesha, anatuinua. Ndiye kazi ya Roho Mtakatifu ambaye Yesu alisema anakwenda, lakini hatatuacha yatima. Yeyote aliye na safari ya kwenda mbinguni sio yatima. Aliye na safari ya kwenda mbinguni ana wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu, kuna Roho Mtakatifu, kuna Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ina maana wanaingia ndani ya moyo yetu, ndani ya nafsi yetu, wanatutengenezea ile hali ya kumtegemea Kristo, ile hali ya kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo jioni ya leo tunajifunza nini? Nasema kwanza, mtumainie Bwana ukatende mema. Huwezi ukayatenda mema bila kumtumainia Mungu. Huwezi ukayafanya mapenzi ya Mungu bila kumtumainia Mungu. Ni lazima itafika sehemu utashindwa na utachoka. Kama hauna nguvu ya kukusogeza mbele, huwezi kuendelea na safari. Lakini kama kuna nguvu ya ziada, utaendelea na safari, utaimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jioni ya leo tunachojifunza, tumtumainie Bwana tukatende mema. Ukimtumainia Bwana utatenda mema. Usipomtumainia Bwana hautatenda mema hata siku moja. Utakuwa ni machukizo kila siku mbele za Bwana. Na wewe Mungu wako atakuwa ni Mungu wa dunia hii. Maana yeye hapendi mapenzi ya Mungu.
Hapendi mema ya Mungu. Kazi yake anawaza leo afanye nini. Ukipata afya yeye anataka ya afya iharibu. Bila Mungu kusimama hujapata na hujawa na afya wewe. Wakati wote anataka akuuguze, akutese, akuumize. Wakati wote anawaza akuangamize. Wakati wote anawaza hata usiombe. Anataka akupige usingizi ulale. Usiweze kudai haja zako mbele za Bwana. Maana Mungu anasema leteni hoja zenu zilizokubalika mbele za Bwana, mpate kupata haki yenu. Lakini adui hataki upeleke hoja zako. Huyu adui hataki umuombe Mungu. Huyu hataki hata umuite Mungu aitike aweze kukujibu. Ye kazi yake anataka akudidimize tu. Uwe ni mtu wa kusema mimi nimechoka, mimi siwezi, hata nikiomba Mungu anijibu, tumaini lako halipo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama unatumaini, unajua kwamba Mungu atakujibu. Kama unatumaini, utajua kwamba lazima nimuombe Mungu. Maana Roho Mtakatifu anatutia nguvu. Ukitaka kwenda kinyume na utaratibu, anakushindia dhambi. Maana yeye ndio kiongozi wetu huyo. Masaa yote shetani atuvizia atupe dhambi. Ujue hata kuniangalia vibaya unamtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unasema hili nalo nalo hili, sijui nasema vitu gani. Umemtenda dhambi Mungu. Mwambie akurehemu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bila kumtumainia Mungu utashinda? Ndio maana tunaambiwa ya kwamba tunatakiwa tuombe toba masaa yote. Tuombe toba wakati wote. Tunaoyajua na tusioyajua. Na tusioyajua ni mengi, mwana wa Mungu. Ni mengi sana. Kwa sababu yenyewe yako sirini. Huyajui, anayajua Mungu. Yale utakayojulishwa ni machache, lakini mengi haujajulishwa. Kwa hiyo unatakiwa muombe Mungu akusamee unaoyajua na usioyajua. Unaweza ukatoka hapa wewe unafikiri umetoka vizuri, kumbe miguu yako imeelekea kwenye maovu. Wewe ndio unakutana na kisanga. Badili ya kuweka msaada wa Mungu, wewe ndio unaanza kusema huyu mshughulikieni kashatuchosha. Miguu ilikupeleka, si ndio? Na hukujua kama utakutana na kile kitu. Miguu yetu inakimbilia maovu. Mikono yetu inamwaga damu isiyo na hatia. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, ombea miguu yako, ombea mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Na midomo pia uweze kuiombea, na macho pia yaombee, na masikio pia. Kwa sababu macho yanaangalia mabaya, masikio yanasikiza mabaya, mdomo unanena mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Miguu inakimbilia uovu, mikono inamwaga damu isiyo na hatia, inatenda dhambi. Bila kumtegemea Mungu, tukaishi kwa matumaini na tukatenda mema, haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachotakiwa hapa ni kumtumainia Mungu. Yaani akili yako yote ikae inatumainia kwamba niliye naye ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Niliye naye ni Mwokozi ambaye namtumainia katika maisha yangu. Kuanzia utosi wangu mpaka unyayo, ninamtegemea Mungu aweze kutawala maisha yangu. Umeona vitu vyote vinakutendeza dhambi. Ulikuwa unajua? Ulikuwa unajua vinakutendesha dhambi vitu hivyo? Oh, ulikuwa unakaa tu unasema labda sijatukana. Ulijua ni mdomo tu unaokutendesha dhambi. Vyote vinatutendesha dhambi, bila msaada wa Mungu hatujasimama. Ndio yale ya kusema kwamba unaomba akusamee, unaoyajua unasifanya nini? Usioyajua. Umemkosea Mungu ila unajihesabia haki. Mimi toka asubuhi niko hapa nyumbani kwangu, oh, mimi sijanena mabaya. Unayawaza ya moyoni tu na mdomoni, na masikio yamesikiza mabaya. Hujasikia watu wanasengenya watu, hujasikia watu wanatukana watu, hujasikia haya maneno, si umeyasikia? Lakini hayo maneno yakakunajisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatakiwa tumtumainie Mungu tukatende mema. Tujitahidi sana kutafuta uso wa Mungu kwa bidii. Tumtafute Mungu kwa bidii. Mwana wa Mungu kwa bidii. Kwa nini? Kwa bidii. Sio lele mama. Lile neno linalosema ya kwamba mbinguni haviingii vinyonge. Mbinguni haviingii vinini? Vinyonge. Wanaouteka mji ni wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sio nguvu za kupigana na mafimbo na mangumi, ni nguvu za kiroho. Hizo ndizo tutakuwezesha Kuuteka ule mji. Usipomtumainia Mungu ni ngumu kuuteka ule mji. Maana huyu Mungu wetu tunapomtumainia, akili zako zote, mali zako zote, ufahamu wako wote, maisha yako yote, mtumainie Mungu wako. Ina maana ukishaambua akili zako zote na roho yako yote, ufahamu wako wote, mali zako zote, kila kitu chako chote, mtumainie nani? Mtumainie Mungu. Umebakiwa nani kilichobakia? Si vyote ni vya kwake, si ndio? Kwa hiyo yeye anaweza wa kukuongoza kuyafanya mapenzi yake. Maana anajua kabisa huyu mtu ananitumainia. Haipo sehemu yoyote iliyobakia kwake ambayo amesema labda ananivizia. Kwamba anasema labda likiharibika hili nitahamia sehemu fulani. Kwamba anasema labda akishindwa hapa ataenda kwa mtu fulani. Lakini huyu mtu ananitegemea mimi. Yaani nikinyamaza tu nikamwachia hapa, ina maana nimemwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana sasa Mungu anasimama na kuangalia, maana unamtumainia mwili wako wote, unamtumainia maisha yako, unamtumainia mali zako zinamtumainia Mungu, chochote kinamtumainia Mungu. Wewe hata watoto wake unamkabidhi, unamwambia Mungu watoto wangu ni mali yako. Kila kitu, iwe ni mifugo, iwe ni pesa, iwe ni mashamba, vyote unamtumainia Mungu. Hakuna sehemu yoyote ile uliyomficha Mungu. Hakuna sehemu yoyote Mungu ambayo hagusi katika ile sehemu ile. Hawezi kukosa shukrani, hawezi kukosa 1 ya 10, hawezi kukosa chochote katika mali zako. Ina maana unamtumainia nani? Unamtumainia Mungu, haumfichi chochote. Iwe ni miradi, iwe ni biashara, iwe ni watoto umepeleka shule za wapi. Mungu anajua siri zako zote, anajua pesa zako, anajua moyo wako unawaza nini, anajua maisha yako unaendeshaje, kila kitu anakijua. Taarifa zako anazijua. Kwa hiyo chochote kile utakachomuita ataitika, kwa sababu anajua mtu ananitumainia. Kila kitu, hajanificha chochote. Ni lazima utatenda mema. Aliyeko ndani yako ni mwema. Aliyeko ndani yako ni mtakatifu. Aliyeko ndani yako ni mwenye upendo, ni mwenye amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Maana moyo wako unawaza kutenda mema mbele za Bwana. Moyo wako unawaza kuyashangilia maisha ya Bwana. Moyo wako unashangilia utukufu wa Bwana. Moyo wako unamuinua Bwana wakati wote. Unatamani kuyatenda mapenzi ya Mungu wakati wote. Unatamani umuinue Mungu wakati wote. Moyo wako hauwazi chochote kilicho tofauti na Mungu. Ni lazima utatenda mema mbele za Bwana. Mtumainie Mungu ukatende mema. Ina maana usipomtumainia Mungu lazima utatenda mabaya. Na yale mabaya ni chukizo mbele za nani? Mbele za Mungu. Tegemea hayo mabaya. Neno linasema ya kwamba apandacho mtu ndio atakachokivuna. Ukipanda mabaya lazima uvune mabaya. Ukipanda mema ni lazima uvune mema. Ukipanda chuki ni lazima uivune chuki. Ukipanda hasira lazima uivune hasira. Ukipanda uongo lazima utauvuna. Ukipanda uzinzi lazima uvune. Ukipanda uchawi lazima uvune. Upande chochote kile lazima ukivune. Ninadhani unapopanda maharage unaenda kuangalia baada ya miezi mitatu. Nikaangalia maharage yangu huenda yamekomaa, na kama yamekomaa nivune nipike, si ndio? Kwa hiyo ina maana hata hasira mwisho wake itakayokupata hasira ni kujiua na kuua. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana hata uchawi utakaoupanda utaloga, siku utashikwa utauawa. Na hata usiposhikwa iko siku Mungu anakuua. Ndio majibu ya nini? Majibu ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Unapanda uzinzi lazima uvune ukimwi. Usipovuna ukimwi utachomwa visu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kutembea na mume wa mtu, mume wa mtu ni sumu. Unakwenda kutembea na mke wa mtu ni sumu. Mungu anasema amenichosha, maana kunitumainia nitumaini mimi. Nimekuwa kumwambia maneno yangu anisikii. Sasa ngoja nimwachanie zaidi shetani amshughulikie. Hivi hata na mtu anasema Mungu huwa wengine anamwachia shetani awashughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Adui anapewa ruhusa ya kukushughulikia. Maana hujataka kumtumainia Mungu, unataka kuyafanya matakwa yako wewe mwenyewe, unafanya unavyofanya, unajiendesha unavyojiendesha, ndicho unatakiwa kuvuna. Ndio mavuno utakayoyabeba. Kwa hiyo ina maana kama utamkabidhi Mungu maisha yako yote, mali zako zote, Kila kitu chako Bwana anakifahamu na anakijua. Jicho lake limekaa linakiangalia, linakilinda. Ni lazima utende mema, mwana wa Mungu. Tunayatenda mabaya kwa sababu tumtumainii Mungu. Kwa sababu yeye alisema hatatuacha yatima, atatutumia Roho Mtakatifu ambaye ndio atakuwa msaidizi wetu, atatushindia dhambi. Hatuwezi kuishinda dhambi bila Roho Mtakatifu. Hiyo tuelewane tu jioni ya leo. Huyu Roho wetu ndiye anayetusaidia, ndiye anayetushindia dhambi, ndiye anayetupasha habari ya haki na hukumu ya Mungu, na ndiye anayetuombea kwa kuugua, kwa kutokutamkwa. Wewe unaweza ukajiombea lakini usiugue. Lakini Roho aliyewekwa ndani yetu anatuombea kwa kuugua, kwa kutokutamkwa. Matokeo yake tunapata majibu ya maombi yetu. Tunaingia kuomba, labda hatuko sawa, lakini Roho anabeba mizigo yetu, anatuombea. Anaugua, tunaweza kupata majibu yetu. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu, akatuma bado ni kiongozi, akatuma bado ni mwalimu. Huyo huyo Roho. Tukitaka atufundisha, atufundisha. Tukitaka atuongoze, anatuongoza. Tukitaka atuombee, anatuombea. Tukitaka atushindie zama, atushindia. Lakini tusipomtaka hawezi. Lazima tumtake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Tumtake ili aweze kutuwezesha kumtumainia ili tutende mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninaomba ukanisomee mstari wa 4. Mstari wa 4, msomaji wangu naomba usome.
Mstari wa 4 anasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Amen.
Amina. Ukimtumainia Bwana nawe utajifurahisha kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia tena.
Anasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Nawe atakupa haja za moyo wako. Umeona? Utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za nini? Za moyo wako. Raha ya kumtumia nani? Kumtumainia Bwana kuna raha. Atakupa haja ya moyo wako. Utajifurahisha kwa Bwana. Ina maana unapokuwa unamtumainia Bwana, naye anajua unamtumainia, ni lazima akufurahishe. Ni lazima akupe haja ya moyo wako. Ina maana bila kumtumainia hata kupa haja ya moyo wako wala hata kufurahisha moyo wako. Ina maana mtu anayemtumainia Bwana ni mtu ambaye ana shauku wakati wote, ana hamu wakati wote. Nitende nini kwa Bwana? Nifanye nini kwa Bwana? Nimkaribie nini kwa Bwana? Niingie nimuombe Mungu kwa namna gani? Ninaomba Mungu nijulishe. Wakati wote ni kazi yake kuwaza Bwana, Bwana, Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayeongoza maisha yake kwa kumtumainia. Lakini sasa hivi tumekuwa mbali na Mungu kwa sababu hatujamkabidhi maisha yetu, na hata yule Roho hatukumruhusu aingie ndani ya mioyo yetu aweze kutushindia. Ina maana sasa tunapambana kwa nguvu zetu za kibinadamu. Dhambi inakuotea, unashindwa kuishinda, inakushinda. Kwa sababu yule aliyekabidhiwa kukushindia dhambi hujamkabidhi maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho ndiye aliyeambiwa atatushindia dhambi. Haujamkabidhi sasa. Unaye Roho Mtakatifu. Anakuja siku moja, siku ya pili umemuondoa. Kwa maneno yako, kwa chuki zako, kwa hasira zako, kwa fitina zako, kumficha Mungu mambo yako. Hutaki kuyaweka wazi mambo yako mbele za Mungu. Inabidi sasa yule Roho aondoke. Maana yeye ni muwazi, yeye ni mwaminifu, yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inabidi aondoke sasa, akuache katika maisha ulionayo. Na maisha ulionayo unajiendesha wewe kwa kutumia akili zako, inafika sehemu unafeli. Unasema jaribu limenishinda. Wakati Mungu anasema ya kwamba hata ruhusu jaribu la kupita kiasi, ni lazima akupe mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Mungu yeye ni mwanadamu hata akasema uongo? Au yeye ni mtu hata asiweze kutenda?
Maana Yesu mwanadamu ataseme uongo. Ni mtu anasema afu atendi, yeye ni Mungu anayesema anatenda. Maana mwanadamu akikwambia jambo anaweza asikutendee, lakini Mungu akisema amesema ni lazima atende. Sasa hapo ndipo tunapochengana. Lakini tukisema kwamba tumsikilize Mungu kabisa anavyosema, tumtumainie Mungu tukatende mema, mwana wa Mungu, tutaishi maisha mazuri sana. Tutaishi maisha ya kumtegemea Mungu. Tutaishi maisha ya furaha na amani. Ndio unakuta kuna mtu anaanza kusema mimi kwa kweli siwezi. Hiyo kazi anaofanya eti anaenda kupiga kanisa lote eti deki. Anajiweza, mimi siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hujamtegemea Mungu. Hujafanya nini? Hujamtegemea Mungu. Moyo una shauku. Moyo unatamani nimfanyie Mungu. Na tena unajisahau. Wakati Mungu anatuambia tuna malaika walinzi. Malaika hawa wasaidizi wetu wanatusaidia nini? Bwana Yesu asifiwe. Huyu Roho Mtakatifu uliye naye anayekutia nguvu, anakutia nguvu ya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Maana atakutia nguvu, utaianza kazi ya Mungu. Tena hapo utaona ni padogo. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokufanya upaone sio upaone ni pakubwa, ni macho na woga wa shetani. Anakuletea hofu na woga ili akutoe kwenye uwepo wa Mungu ambao Mungu amekuagiza uweze kufanya. Sitaweza kabisa. Unatafuta na mtu, ngoja nimshirikishe na fulani. Wewe Mungu amekuambia wewe unamshirikisha na fulani, unajuaje kama fulani Mungu amemchagua aweze kufanya hiyo kazi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio yale sasa unamshirikisha na fulani, baraka zako anaondoka nazo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Jumatatu tulifundishwa utayari, raha ya kuhudhuria ibada. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akalipeleka sanduku sehemu nyingine, yule mwingine akabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kushtuka amebarikiwa, anaenda kulibeba wakati baraka ashabeba mwingine. Umesema na Mungu wewe, hakukwambia kamshirikishe na fulani. Tuache kumpa adui nafasi. Mungu kakwambia nenda kafanye kazi fulani, amka nenda. Mungu anaaja na wewe kupitia kazi hiyo. Unashirikisha na mtu mwingine, baraka uko nenda na fulani. Anasimama mahali hapa, namshukuru Mungu, nilifanya usafi karibu mwezi mzima, Mungu amenifanyia hiki na hiki. Wewe uliomshirikisha haujatoa hata ushuhuda, umepata chochote. Umeona? Uliyemkaribisha anayasifu matendo ya nani? Matendo ya Mungu. Wewe haujaona hata ushuhuda huo wa kuweza kumshuhudia Mungu, hakipo. Tunafundishwa upande wa Ibrahim. Ibrahim aliambiwa na Mungu amtoe nani? Isaka. Alimwambia Sara? Hakumwambia, aliondoka kama yeye, maana aliambiwa yeye. Unapoambiwa kufanya kitu, simama kama wewe. Maana Mungu umemtumainia, ni lazima utatenda mema. Simama mahali hapa, mshukuru Mungu, sema Baba, kwa kuwa umeniambia nifanye kazi hii, niko tayari kuifanya kazi hii. Ninachohitaji, ninaomba Roho Mtakatifu anitie nguvu, aniwezeshe, nianze naye, nimalize naye salama mikononi mwako. Najikabidhi mikononi mwako sasa Baba. Umemaliza. Yeye ndiye atakutia nguvu. Unaweza ukashangaa akaja mtu tu, uko peke yako. Akashika akafanya. Hujamshirikisha. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Mungu ametuma malaika zake, wamekuja kukuhudumia. Wapo malaika wanaotuhudumia, hatujui kuwaomba malaika wetu watuhudumie. Wapo wanaotuhudumia, malaika wanaotutumikia, njoo unitumikie. Anafika. Umeamua kuingia kwenye maombi, unaanza kushirikisha na mwingine. Baba, hii kazi ni ngumu, siwezi. Ninaomba nimshirikishe fulani. Wewe, Mungu sasa hakumwona huyo fulani, amekutuma kwa fulani. Kama tulivyosikia yule mama Baraka alitusimulia, ameambiwa aende aombe, akamshirikisha na fulani. Mungu akamwambia, nilikwambia umshirikishe fulani, wewe nimekupa kazi hiyo, fanya. Ina maana haujawa tayari. Ingia upambane mwenyewe, maana Mungu anaijua nguvu ulio nao inatosha. Hajataka kukuongezea nguvu nyingine, hiyo hiyo ya kwako. Mungu anajipatia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Mtumainie Mungu ukatende mema. Mungu ni mwaminifu kabisa. Mungu ninampenda sana kwa sababu ananipenda. Yeye ndio alianza akanipenda mimi. Ninampenda. Mungu ni wa ajabu na matendo yake ni ajabu na tena yanatisha kama nini. Mtegemee Mungu uone. Uyaone mema yake. Wanaweza kukuona watu wewe, yani wewe ni mtu ambaye yani umechoka sana. Ni mtu ambaye hauwezi. Lakini aliyeko ndani yako anakuimarisha. Wanaweza kukuonea huruma wewe. Huyu temu hii mwaka huu lazima huyu sijui. Lakini wewe ndani ya moyo wako huyu mwenye nguvu anakutia nguvu na unaenda unapita unavuka mpaka waanza kusema kweli Mungu yupo. Umemtumainia Mungu, kajipatia utukufu, wakasema kweli Mungu yupo. Bila kumtegemea Mungu hawatasema Mungu yupo. Kumtegemea kwako Mungu kunampa Mungu utukufu. Kumtumainia kwako Mungu anapata utukufu. Lakini kama umtumainii Mungu unasababisha Mungu wetu aweze kutukanwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumtegemea Mungu sio kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu rahisi kama unavyokizania au unavyokifikiria. Sio. Wokovu sio mchezo. Ukiamua kuingia kabisa kwenye wokovu, akili zako zote zielekee neno wokovu. Ufahamu wako wote na nafsi yako na roho yako yote ielekee pale. Lakini kama una macho ya utafiti na masikio ya utafiti, hautaweza wokovu. Mambo yote utayapeleka kimwili. Yote utayapeleka kimwili. Kuna ya kimwili na kiroho. Huwezi kujua ya kiroho yapi na ya kimwili yapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana wokovu sio mchezo. Ndio maana unakuta wengi wetu wanaigiza neno wokovu. Anaigiza, lakini yeye anaona yuko nini? Yuko sawa. Anaona yuko sawa. Huyu Yesu alisema katika neno lake, njoo kwangu nikupake dawa uweze kuona. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwa Yesu anakupaka dawa ndani ya nafsi yako, ndani ya roho yako. Unaona Mungu anataka nini, unasikia Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana tunashindwa kwa sababu nafsi zetu hazijamtegemea Mungu. Hujamtegemea Mungu. Unaona uko sawa. Unainukia watumishi wa Mungu. Kakosea, angesema hivi, hapo amesema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama una Roho Mtakatifu atakuzuia, utanyamaza kimya. Amekosea, hajakosea, utanyamaza kimya. Kuweni wepesi wa kusikia kulikoni kusema. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mwepesi wa kusema kakosea, kakosea, hajakosea, halikuhusu. Beba la kwako, ondoka nalo. Amehubiri sivyo, aliniona ndio maana amehubiri. Mwana wa Mungu, neno linatoka kwa Mungu mwenyewe. Kama ulilifanya na umesikia amesema, acha. Usitake mpaka ukamatwe mikono. Bwana Yesu asifiwe. Usitake mpaka ukutwe eti wajithibitishie. Umesikia madhabahu imesema bomoka nchi, mwambie Mungu niko hapa, naomba unisaidie. Usitafute sababu ya matatizo mengine. Lakini kama unamtegemea Mungu hautasema maneno hayo. Utamwacha Mungu aseme. Amesimama na kuanza kuniongea. Aliniona siku fulani nafanya hivi. Siku hizi tunabaki tunasemana, hakuna anayekusema. Mungu amekusema madhabahuni, ujirekebishe. Kama huzuri ibada, usiambiwe kwamba hauhudhurii ibada.
Amekutaja jina? Sina maana Roho amepenya kwako akakuumiza, kwamba unataka urekebishe maisha yako. Mimi sipendezwi na mtu asiyehudhuria ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sipendezwi na mtu ambaye anakaa katika mabaraza ya mizaha. Alikuona kwenye mabaraza ya mizaha, Roho ndo amekuona. Tusitafute sababu ya kujitetea ambapo hapafai kujitetea. Kinachotakiwa tumtumainie nani? Tumtumainie Mungu. Alikuona akukuona, lakini neno limeshuka. Wewe umesema alikuona, kuna mwingine hakuonwa, amepokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ina maana linaposhushwa neno hapa linalenga mtu muhusika. Isitoshe wewe ulilifanya ukafikiri umeonwa, kumbe yuko na mwingine wa design kama ya kwako amefanya na yeye anapokea. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kusikiza neno la Mungu na kunyamaza nini? Na kunyamaza kimya. Tukihitaji msaada kutoka kwa Bwana. Maana hili neno anaposikia mtumishi aliyesimama kulinena neno lile, linapomrudia anaumia. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana akiumia anaanza kuulizana na Mungu wake, lile neno ulionipa alikuwa sahihi kwa ajili ya watu wako? Mbona imekuwa ni kelele na malumbano Bwana? Unategemea kutoka salama? Hapana. Tumtumainie Mungu ili tuweze kutenda mema. Tu ni watu tulio wasikivu, tulio wanyenyekevu, tunaomtegemea Mungu katika maisha yetu yote, tunayempa Mungu maisha yetu na ya watoto wetu na wake zetu na mabwana zetu. Tena ni watu waaminifu ambao Mungu anajivunia. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jambo kubwa. Tusitafute sehemu ya kuwainukia watumishi wa Mungu. Mara wazee wa kanisa muinukie, watumishi wa Mungu, wachungaji, wakina mama mchungaji. Ni heri uende ulie, uomboleze, umwambie Mungu akusaidie, ila kinywa chako kikisiseme kitu. Tunaanza kuangalia wakina Musa walivyomnena Musa. Mimi neno waga najifunza sana mahali pale. Na kweli Musa alioa kweli Mkushi. Kilichofanya mpaka Mungu awaangamize nini? Si walimnena? Kwa nini wasinyamaze kimya? Wakamwomba Mungu. Kwa hiyo Mungu aangalie. Kakosea, hajakosea. Unaponena tu Mungu anaenda na wewe. Unachotakiwa ni kumuomba nani? Kumuomba Mungu. Ndio jibu lako juu ya mtumishi wa Mungu. Ndio jibu lako juu ya mama mchungaji. Ndio jibu lako kwenye familia ya mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe makini katika sehemu ile. Maana kama ni kumtumainia Mungu, tunamtumainia Mungu katika mambo yetu yote, ni lazima tumshirikishe mtumishi wa Mungu. Nimeeleweka nilichosema? Maana mali zako zote unatakiwa Mungu azijue. Sasa Mungu anazijuaje mali zako bila kumwambia mtumishi wa Mungu? Mungu anajuaje maisha yako ya kiroho bila mtumishi wa Mungu kuyajua? Mungu anajuaje maisha yako bila kumshirikisha mtumishi wa Mungu? Kwa hiyo unajikuta hapo tunakuwa ni watu wenye kuficha mambo yetu, lakini mbele tunapokwenda yanaenda yanatuharibikia. Unajikuta ni kama vile mtu amefumba macho, amefumbua, amekuta hamna kila kitu. Unaanza baadaye kutafuta msaada na kutapatapa, tayari umeshakosa kila kitu. Umekosa kila kitu tayari. Lakini kama mambo yako angeyajua Mungu, alikuwa ni kila siku anayaweka mikononi mwa Bwana, na Mungu anasema macho yake yanakimbia huku na huku kuwaangalia wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana jicho la Mungu linazunguka kwenye mambo yako sasa. Linazunguka kwenye utakatifu wako, linazunguka kwenye mali zako, linazunguka kwenye maisha yako. Jicho la Mungu hilo linazunguka, linazingira, linalinda. Adui akija, huna mamlaka kukamata mali hapa. Huyu ni mali yangu, niachie. Ni mwaminifu, ni mkamilifu, tena ananitegemea na anatenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kama sisi sio waaminifu, hatujamtegemea Mungu mali zetu, maisha yetu ya wokovu hayajamtegemea Mungu, maisha ya watoto wetu hayajamtegemea Mungu. Wewe mzazi humpelekei Mungu maisha ya watoto wako, unayaficha wewe mwenyewe nyumbani kwako. Watoto wako wameharibika, umwambii Mungu, umenyamaza kimya, unategemea inapokuja kulipuka jambo. Mungu si ajui habari za watoto wako. Anafanya nini sasa? Ina maana ni kufumba na kufumbua, ameharibu.
Ndio nilikuwa nasema ya kwamba hapa unaona vitu vyepesi vyepesi. Mimi kuna siku kabisa nilitoka hapa, mtumishi wa Mungu amemaliza ibada, nikamfuata. Nikamwambia, baba, ninaomba unisaidie. Nina kijana wangu ni beti ni tu, beti ni tu, beti ni tu, yeye anawaza beti ni. Bwana Yesu asifiwe. Na hii beti ni machukizo mbele za nani? Mbele za Mungu. Hata nikimwambia hanielewi wala nisikii. Mtumishi wa Mungu akaniambia nikuombe. Akaniombea. Akaniambia Bwana atatenda. Ina maana ningelificha, si ana taarifa yoyote. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unaona ni mepesi, kumbe sio mepesi, ya kuja kukupa shida nini? Baadaye ni kufumba na kufumbua, pa umeficha mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ninaomba tuangalie mstari wa 5, msomaji wangu. Naomba huu mstari wa 4. Ngoja tusome kwanza, alafu tutaenda kuandika vifungu. Naomba unisomee mstari wa 5.
Wa 5 anasema, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Amen.
Amina. Hebu rudia tena.
Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
Mkabidhi Mungu njia zako, naye umtumainie atafanya nini? Atafanya. Kumbe njia zako unatakiwa mkabidhi. Maisha yako unatakiwa mkabidhi.